Pampa
Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, vita bado vinaendelea Mashariki ya Kati na maeneo mengine pia, kama uko Ulaya Mashariki kati ya Urusi na Ukraine, lakini pia vile vile uko Taiwan. Lakini bado tuko Mashariki ya Kati ambako Myahudi yeye akiwa amechoka, basi Mwajemi ndio anaanza. Ndo matokeo yake sasa unayaona hapa, imefika mpaka mahali huyu Mwajemi hasa kupitia hawa wazee wa Lebanon, Hezbollah, anarusha drones huko ambazo mwisho wa siku drones hizi zinashindwa au mifumo ya ulinzi ya Israeli inashindwa kudetect. Lakini ukumbuke hizi ni drones ambazo zimetengenezwa na Mwajemi, maana taarifa iliyotoka ni kuwa Waisraeli au jeshi la Israeli limekuja kugundua kuwa hizi drones ambazo zimeshambulia na kupiga kambi ya jeshi, na maana kambi sio moja, ni kambi kama nne hivi za jeshi. Hizi ni drones zimetengenezewa Iran. Na kitu kimoja ambacho unatakiwa uelewe ni hiki hapa. Tofauti na vile ambavyo wanawapicture hawa Hezbollah wa hawa wazee wa Yemen wa Houthi, lakini pia na huku Gaza hawa ambao ni Hamas, the way wanavyowapicture sio kweli. Naomba unisikilize mimi, sio kweli. Yaani Myahudi anasema hawa ni wabakaji, hawa ni wauaji. Niliona wakati Netanyahu akiwa anaeleza mbele ya rais wa Marekani kuhusiana na kile kilichokuwa kimetokea ile tarehe 7 mwezi wa 10 2023 kule Ashkeloni, hawa Hamas walipoenda kuvamia kule. Akawa anasema waliingia kule, walibaka wanawake, waliua watoto mbele ya wazazi wao, waliua wazazi mbele ya watoto wao. Lakini ukweli sio huo ndugu zangu, ni hapana. Ukweli sio huo. Angalieni tu hata sasa hivi kuanzia Mwajemi mwenyewe, angalieni kuanzia haya makundi ambayo ni makundi anayoyafadhili Mwajemi mwenyewe, ambayo mbele ya watu wa magharibi yanaonekana ni makundi ya kigaidi kwa sababu tu ya kujitetea, kwa sababu tu ya kutafuta haki. Lakini haya makundi huwa yanavamia kwenye kambi za jeshi. Makundi haya hayaendi kupiga kwenye maeneo ambayo wagonjwa wako hospitalini, kwenye maeneo ambayo watoto wako shuleni, kwenye maeneo ambayo kuna mikusanyiko ya watu. Waende wakavamie makazi ya watu, waende washushe magorofa ya watu ambako hakuna askari, kuna raia tu wa kawaida. Hiyo ni kazi ambayo huwa inafanyika na Wayahudi. Na hapa nimekuambia tuondoe mapenzi ya sijui nani anampenda nani, nani anampenda nani. Mimi nafafanusha kitu ambacho kiko na mambo ambayo yanayoendelea huko. Ni kwa mfano mmeona tangu hawa Hezbollah walipoanza operesheni zao kuanza kushambulia Israeli, hawajashambulia kamwe makazi ya watu, hawajashambulia kamwe shule, hawajashambulia kamwe hospitali, hawajashambulia mikusanyiko ya watu, watu wamekusanyika kama sokoni hivi, wewe upige kombora hapo. Hawajafanya hivyo, hapana. Hiyo kazi ni Myahudi ndio huwa anaifanya. Sasa hapa tangu vita vianze mpaka sasa Israeli, jeshi la Israeli limekwisha kupoteza battalions 12 na askari zaidi ya 700 wa Israeli wameuawa na askari zaidi ya 10,000 wamejeruhiwa. Ukumbuke vita vina madhara kote. Vita havina madhara tu upande mmoja, no, vina madhara kote. Kama vina madhara upande huu na upande huu pia vina madhara. Ndio maana nimedumu kusisitiza kuwa hatupendi vita, tungetamani tuone vita vilishaisha jana, lakini sasa bado watu wanapigana. Sasa tuongee nini au tufanyeje? Lakini katika habari ambayo nimetaka leo nikuletee ni kuwa Israeli inaishiwa na makombora ya ulinzi wa anga. Hii ni kwa mujibu wa afisa mkuu wa ulinzi wa Marekani. Na nilipokuambia wanajeshi zaidi ya 700 wamekufa, hii sio kauli yangu mimi, maana inakuwa ni rahisi kunilaumu kusema unaona we ni mjinga sana. Hapana, hii ni kauli ya Yair Lapid ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa Israeli, anaitwa Yair Lapid. Wewe mtafute hata hapo kwenye Google utamuona hapo. Lakini Israeli inaishiwa makombora. Hii ni kauli ya Dana Stroul afisa mkuu wa zamani wa ulinzi wa Marekani, alionya kwamba hifadhi ya makombora ya kuzuiwa sio kikomo na Israeli, kwamba Israeli inakabiliwa na mbio dhidi ya wakati ili kuhifadhi vifaa vyake kabla ya kuisha. Kwa alisema kuwa Israeli imekuwa ikishambuliwa kikosi cha kulinda amani. Okay, tuachane kwanza na hii. Ngoja nikuambie hii swala la nini la kuishiwa makombora kwa Israeli. Huyu bwana alisema hivi karibuni Israeli itaishiwa na vidhibiti huku ikiimarisha ulinzi wa anga ili kulinda nchi dhidi ya mashambulizi ya Irani na washirika wake. Wasimamizi wa sekta hiyo, maafisa wa zamani wa kijeshi na wachambuzi wanasema swala la silaha nchini Israeli ni kubwa iwapo Irani itajibu mashambulizi ya Israeli kwa mashambulizi makubwa ya anga na Hezbollah ikajiunga, ulinzi wa anga wa Israeli utanyooshwa, alisema Dana Stroul, afisa mkuu wa zamani wa ulinzi wa Marekani anayesimamia fedha. Alisema nyakati Mashariki ya Kati, na kuongeza kuwa vifaa vya Amerika sio ukomo. Marekani haiwezi kuendelea kusambaza Ukraine na Israeli kwa kasi sawa, tunafikia hatua ya mwisho. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni kuwa mifumo hii ya ulinzi ya Israeli inaendelea kuisha na inaendelea kupigwa na Marekani ambaye ameombwa, naye anasema mifumo yake ya ulinzi tunaelekea kuishiwa, na ikiwa Irani ataanza kuishambulia, alafu kiacha Irani kuishambulia, alafu waje na wao washirika wao sasa kutokea huko Lebanon na wao wakashambulia. Ukumbuke sio Lebanon tu, kuna Yemen pia, na wao wakaendelea kushambulia, basi Israeli itakuwa imeishiwa silaha. Na Marekani ana akili sana. Ukumbuke anapomwambia Israeli asivamie au asilipe kisasi kwa Irani, ana makusudi kabisa, kwa sababu the moment Israeli anaanza kulipa kisasi kwa Irani, ndio wakati huo China atakapoichukua Taiwan, ndio wakati huo vita huku Ukraine vitakuwa vimeisha kwa Putin kuibuka na ushindi mkubwa sana. Na ndio maana unaona Wamarekani kwa kupiga hizo hesabu wanamwambia Israeli asishambulie, kwa sababu Marekani amechanganyikiwa. Sasa apeleke wapi silaha? Apeleke wapi mifumo ya ulinzi? Maana apeleke Israeli au apeleke Ukraine? Wakati huo huo Taiwan na yenyewe inadai pia vile vile. Sasa ndio maana hivi vita tunawaambia ndugu zanguni linakuwa ni ngumu sana. Kwa Marekani inatishia kuondoka Israeli bila vifaa vya silaha iwapo mgogoro wa kibinadamu katika ukanda wa Gaza hautatatuliwa ndani ya siku 30. Tovuti ya habari ya Israeli N12 inaandika juu ya hili ikitoa vyanzo. Maafisa wa Marekani walitumia onyo sambamba kwa wakuu wa Wizara ya Ulinzi ya Israeli na Wizara ya Mambo ya Mkakati. Wakati huo huo, Pentagon hapo awali iliahidi kupeleka mifumo ya ulinzi wa makombora ya THAAD nchini Israeli kulinda dhidi ya mashambulio yanayoweza kutokea kutoka kwa Irani. Lakini wakati huo huo, Sheikh Naim Qassem, adui alijaribu kushambulia uwezo wetu wa kombora lakini walishindwa. Adui amefilisika na uwezo wake mkubwa haukuwa na manufaa kwake. Kwa hiyo walianza kuua vikosi vya UNIFIL na askari wa jeshi la Lebanon. Nakupa habari njema kwamba sisi ndio tutashika hatamu za adui na kumrudisha katika nafasi yake. Shambulio maalum la ndege zisizo na rubani dhidi ya adui huko Benyamina ambalo lilisababisha vifo vya watu zaidi ya 70 na kujeruhiwa pamoja na kuwasili kwa roketi zetu huko Haifa. Tumeamua kuweka mlingano mpya uitwao Equation kwa sababu ya kusababisha maumivu wa adui wa Kizayuni. Kwa vile Waisraeli walilenga Lebanon yote, sisi pia tuna haki ya kulenga nukta yoyote ya utawala wa Kizayuni. Tutachagua jambo lolote tutakaloona linafaa. Israeli imeapa kuijibu Iran kijeshi muda wowote, huku Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akisema kwamba ushauri wa Marekani utafikiriwa, ila mashambulizi yatafanyika kwa kuzingatia maslahi ya taifa la Israeli. Ukumbuke kama nilivyokuambia, Marekani anaonya kwa sababu vita hivi vikianza itabidi Marekani aingie full kumsapoti Myahudi, na huku upande wa Taiwan China atachukua, na upande wa Ukraine tayari watakuwa wamempa nafasi Vladimir Putin ya kuwa ni mshindi. Lakini rais wa Marekani Joe Biden alikuwa ameisihi Israeli isishambulie miundombinu ya mafuta ya Irani kuepusha mtikisiko wa soko la mafuta duniani. Shirika la habari la Al Jazeera limeripoti taarifa hiyo na kwingineko Sky News wameripoti kwamba Israeli ipo karibu kabisa kutekeleza operesheni hiyo dhidi ya Irani muda wowote. Na katika hatua nyingine, Marekani imepeleka mfumo wa ulinzi wa anga wa Terminal High Altitude Area Defense System, THAAD manake kifupi, nchini Israeli pamoja na askari zaidi ya 100. Marekani ndiyo mshirika mkuu wa kijeshi wa Israeli, wakati Urusi ndiyo mshirika mkuu wa kijeshi wa Irani, ambapo Urusi inatajwa kwamba ilishaiuzia Irani mifumo ya ulinzi wa anga pia. Upande wake Irani imeapa kwamba ipo tayari kwa vita na kwa amani pia. Imesema mashambulizi yoyote ya Israeli yatajibiwa vikali, ila pia wapo tayari kwa mazungumzo ya amani. Waziri wa mambo ya nje wa Irani Said Abbas Araghchi ameonya mpango wote wa Israeli kushambulia miundombinu yake ya mafuta na nyuklia utakuwa kosa kubwa sana, haijaisha mpaka iishe. Na hivi karibuni Israeli kama nilivyokuambia kuwa itakuwa imeishiwa na hii mifumo ya ulinzi kwa sababu vita ni vikali na vita bado vinaendelea. Ndio maana unaona hii ni mipango kabisa, na watu wanasema yawezekana nyuma ya mipango yote hii Vladimir Vladimirovich Putin yuko nyuma ya, kwa sababu kumbuke Israeli tu akijichanganya tu kwa Irani kwenda kupigana na Irani, matokeo yake yatakuwa ni mabaya upande huu mwingine. Sasa angalia, Israeli ana vita vingi, kwa sababu kumbuke hapa ni vita anavyopigana na washirika wa Irani, lakini Irani mwenyewe yuko bado hajatoa mambo yake pale. Kwa ndio maana tunasihi sana kuwa Mwajemi atumie hekima, na hekima hii anayotakiwa kuitumia ni atumie hekima ya kuto kushambulia na kuto kulipa kisasi. Huyu Myahudi, sorry, Myahudi anatakiwa atumie hekima ya kuto kulipa kisasi, kwa sababu Mwajemi yuko fiti kalikiti, na huu ni mpango, inawezekana kabisa Myahudi ameandaliwa ili sasa huku kwingine watu waweze kuchukua, kwa sababu Vladimir Putin ni a very strategic man. Kwa hiyo inawezekana kabisa Putin yuko kwenye huu mpango kuilazimisha Israeli ishambulie Irani, alafu ikishambulia Irani, hapo ndio tayari Putin mipango yake itakuwa tayari imeshafanyaje, imekwisha kutimilizika au kutekelezeka kama alivyoipanga. Asanteni sana wanaukuu wa Mwafrika. Isaya Benson Mwakilembe hapa kuwaletea taarifa na habari za mambo ya vita vinavyoendelea huko duniani. Asanteni sana.